Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa EDakho TV, ni wakati mwingine siku ya leo nimeifunga safari hata kuifikia shule nzuri, shule ya Adventist Daycare and Nursery. Iko wapi? Iko hapa Mikocheni A. Na siku hii ya leo kama unavyoona watoto wazuri kabisa wameketi hapa, wana program zao nzuri ambazo kwa siku hii ya leo utakwenda kuona, na walimu wetu, walimu wabobezi kabisa wapo ambao wanahakikisha basi rika hili la watoto kila kitu kinaenda kama kilivyokusudiwa. Endelea tu kusalia nami, utakuja kujifunza mambo mengi. Na hapa si mwingine ni Mwalimu Faith ambaye kwa siku ya leo atatupatia ABC kuhusiana na jinsi gani watoto wameandaa program nzuri. Basi nikukumbushe tu, endelee kufuatana nami. Hii ni EDakho TV. Mwalimu Faith, habari ya kwako?
Salama za kwako?
Safi, unajisikiaje?
Najisikia amani, najisikia furaha.
Watoto hawa ukiangalia umri wao ni mdogo sana, na jinsi ambavyo wanafurahia huduma zenu, kuna siri gani ambazo zinawafanya basi angalau watoto hawa wanaifurahia huduma zenu kwa siku hii ya leo na mwendelezo katika kuwakuza hawa watoto?
Watoto hawa kwa sababu ni wadogo, wanafurahia vipindi mbalimbali, wanafurahia vipindi vya michezo huku wakiwa wanajifunza. Ili mtoto ajifunze na aelewe zaidi, mpe michezo.
Na siku ya leo tutakwenda kuona program nzuri ambazo madam ametuandalia za michezo. Na siku ya leo kwa yule ambaye anatazama basi mwambie tunajifunza michezo gani ili asitoke pale alipoendelea kutufuatilia katika michezo ambayo kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza.
Mtoto mzuri ulioko nyumbani na mzazi ulioko nyumbani, karibu katika kipindi chetu cha michezo. Leo tutajifunza michezo mbalimbali. Tutajifunza michezo ya viti, tutajifunza michezo ya namba, tutajifunza michezo ya passing balls tunaita. Karibu tuungane pamoja.
Na hayo ni machache kwa siku ya leo. Basi Mwalimu Faith, uwanja ni wako sasa. Tunatamani kuona jinsi watoto ambavyo watashiriki kikamilifu katika uwanja huu. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa EDakho TV, endelea tukusalia mara baada ya programu hii ya michezo, nitakujuza kile ambacho kitaendelea tena kwa wakati mwingine. Mwalimu Faith, uwanja ni wako, karibu.
Asante. Hello children. Hello children. Do you know this? What is this? A ball, is it, eh? And the first sound of ball is sound ball. Here we are going to play a ball passing, a game of ball passing. Say ball passing. Ball passing. Ball passing. Here we have two balls. We have how many balls? Two balls. Team A and team B. Okay, you will take your ball, you will pass to your friend, and then you will come, the winner will come to sit on this chair. Are we together? Yes. Are you ready for games? Are you ready for games? Yes. Okay, take your ball. Take your ball. Okay. Can you start? Start passing balls. Hurry up, hurry up, faster, faster. Pass your ball, faster, faster. Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Go. Pass. Yeah! Very, very good. Very, very good. Okay, go and sit. Take this. Go there. Sit there. Okay, 1, 2, 3. Pass the ball. Faster, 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 faster. Hurry up, hurry up, hurry up. Finish, finish the game, finish the game, finish it, finish it. Wow, can I have them? Can I have? Pass the ball, faster, faster, pass the ball. Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. We just sit. Stop throwing the ball. Hurry up, stand up. Stand up, stand up, stand up, stand up. Okay. Pass, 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 pass. Yeah! Can I have them? Can I have? Can I have? Take it, take it. Pass the Pass it, pass, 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 pass. Take, take, take. Okay, stand up, stand up, stand up, stand up. Oh, go, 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 go. Yeah! Very good. Can I have my balls? Uh-huh. You. Uh-huh. Pass the ball, pass it, pass. Stand up, stand up. Hey. Go, go. Pass here, pass here. Yeah! Okay, can I have? Can I have? Mm-hmm. Okay, pass the ball. Pass it. Run. Oh, sorry, sorry, sorry. Sit here. Yeah! Okay, can I have? Can I have? Okay, pass the ball. Yeah, stand up, stand up, stand up. Uh-huh. Ah! Okay, go. Can I have? Uh-huh. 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 Pass it. Go to sit there. Go to sit there. Ah! Stand up, stand up, stand up, stand up. Okay, go, go, sit, go, sit. Yeah! Okay, it is your turn. Stand up, go, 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 run! Finish the game! Yeah!
Na imani sasa unazidi kufurahia jinsi ambavyo watoto wetu wanacheza, na hii tu ndo kipengele cha kwanza. Tumeona jinsi ambavyo basi watoto wanashiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba basi zoezi la mpira linakamilika vizuri. Madam mpira sasa umekamilika, tunaenda kwenye mchezo mwingine. Natamani kuona jinsi ambavyo watoto wetu wanashiriki kwa namna moja ama nyingine. Tu usiendelee tu kukaa hapo, nikukumbushe hata kama wewe na kijana wako mdogo, mtoto mdogo, bado haujachelewa, mlete Adventist Day Care and Nursery hapa, atajifunza mambo mengi, mambo ya kielimu, mambo ya kiroho, atashirikishana na watoto wenzio kwa pamoja, watafurahi kwa pamoja. Kama unavyoona, hii ni Adventist Day Care and Nursery. Endelea kusalia, tunaona tena program nyingine kwako Madam Faith.
Okay, let's go. Let's go slowly, slowly, slowly. Follow Teacher Faith. Slowly. Finish up. Slowly, slowly, slowly. No, slowly. Let's go slowly. No, don't do that. Okay, make number one. Let's go, let's go. Follow, follow, follow. Follow, follow, follow. Follow, follow, follow. Follow, follow, follow. Okay, very, very good.
Okay.
Ndivyo tunavyozidi kujifunza mambo mazuri. Usiniulize nini ambacho anakifanya watoto hicho, mwalimu wao atakijibia. Faida ya michezo kama hiyo ni nini? Endelea tu kutufuatilia jinsi ambavyo watoto wetu wadogo lakini wanamsikia mwalimu wao katika lugha rafiki kabisa. Nikukumbushe tu hapa ni Mikocheni Adventist Daycare and Nursery, mahali ambapo huduma hii nzuri kabisa ya shule kwa watoto wadogo inapatikana.
Unasema unajua mshindi anatakiwa fanyaje?
Watoto wanajifunza mambo mengi sana, na siku ya leo kama unavyozidi tu kuona, endelea tu kusalia nami mwanzo hata mwisho. Hii ni EDako TV. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi umeungana nami, endelea tu kunifuatilia huko ulipo.
Hapa hatujawachagua sasa.
Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe, comment na kulike, namna gani ambavyo program nzuri za watoto kama hizi zinakukutanisha.
Wanajua kufanya. Asije akatuaibisha karibu haya. Do you know this game, eh?
Hapa sasa tunajiunga moja kwa moja tena tukiendelea kupata mambo mbalimbali kutoka kwa Mwalimu Faith ambaye ndiye anasimamia programu hii kwa siku ya leo watoto.
Do you know it, eh? Ah, okay. Ah, mshindi anakuja huku.
Kama unavyoona viti vimepangwa vizuri kwa uzuri na watoto wako tayari kucheza. Nini kinafanyika? Mimi sijui, wewe hujui, basi endelea tu kufuatana nasi mwanzo hata mwisho. Madam Faith, uwanja ni wako, karibu.
Wapike haraka haraka, wapike haraka. No. Hello children. Okay. Do you know this game? We call it Philip Chairs. Philip? Chairs. Say Philip Chairs. Okay, we are going to start our game. Okay? Count for them. 1, 2, 3, start. Yay! Okay, come, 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 come. Okay, count for them. 1, 2, 3, start. Yay! Okay, count. 1, 2, 3, start. Yay! Furaha, furaha. Furaha, furaha. Okay, count. 1, 2, start. Yay! Okay, very, very good. Very, very good. Okay.
Una nini cha kusema? Mlete tu mwanao Adventist Daycare and Nursery, atajifunza mambo makubwa.
Fanya viatu kwanza, muda huu hizi nani naweka.
Kama ulivyoona, basi ungo ya kwanza ilikuwa ni program nzuri kabisa, program ya michezo.
Tunafanya viatu muda huu naweka.
Na sasa tunaingia kwenye kipengele kingine tena, kipengele kizuri kabisa, tunaingia darasani.
Mimi siwajui sasa ambao wako haraka kuvaa viatu haraka haraka. Na mimi naelewa.
Maisha ya darasani yakoje? Endelea kufuatana, walimu wetu wabobevu kabisa na wazuri wameandaa program nzuri kwa ajili ya watoto. Utaona kile ambacho watoto huwa wanajifunza wakiwa darasani. Na siku ya leo utaona tu demo, lakini kuna siku itafika nitakupeleka hadi darasani. Ni mchezo gani wanafuata? Endelea tu kufuatana nami uone jinsi ambavyo watoto hawa wadogo wanavyojifunza mambo ya darasani.
Yes, take them.
Ukiwaangalia nyuso zao, kwanza wanaongea tu lugha yao ni ya Kiingereza kwa sababu walikubali kufundishwa wakafundishika na kila kitu kiko vizuri. Endelea tu kusalia na EDako TV. EDako TV, habari njema kwa wote. Endelea kufuatana nami, utaenda kuona jinsi gani michezo mizuri ambayo kwa siku ya leo walimu wamekuandalia. Unaweza kujiuliza namna gani wanaweza kumeneji watoto kama hawa. Kazi ya kumlea mtoto sio kazi rahisi, inahitaji jitihada za hali ya juu, na wakati huo Mungu akihakikisha kwamba ndiye anafanyika kimbilio wakati wote, kuhakikisha kwamba basi mtoto anakuwa katika njia ile ambayo ni nzuri kabisa, na hata mzazi anamleta mtoto akiwa hivi na mtoto anakubali malezi ya shule. Kwa nini? Ni kwa sababu kile kinachotolewa Kinatolewa kikiwa kiko vizuri pasipokuwa na changamoto. Mtoto anafurahia maisha ya shule. Unachelewa wapi kumleta mwanao aje Mikocheni hapa kujifunza kwa pamoja mambo ya shule, mambo ya kiroho, michezo kwa jamii, kugundua vipaji na kukuza vipaji vya watoto. Endelea tu kufuatana nami, utaendelea kupata mambo mazuri ambayo yanafanyika hapa. Kinachofanyika hapa ni maandalizi kuona namna gani basi watoto wetu wanajifunza darasani. Mchezo unaofuata ni mchezo wa namba. Namba zimefanya nini? Nini kinafanyika? Endelea tu kusalia kwenye runinga yako hapo ama kwenye kitazamio chako ambacho unatufuatilia popote pale ulipo. Hii ni EDako TV. Matangazo haya yanakufikia kwa uzuri kabisa. Nyuma ya kamera si mwingine ni Patrick akihakikisha kwamba kila kitu vizuri. Lakini mara baada ya kumaliza programu hii za watoto hapa, tutajiunga na mtangazaji mwenzangu ambaye atakuwa na exclusive interview na mkuu wa shule hii ambaye anahakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa. Kutakuwa na nini? Endelea tu kusalia hapo. Mara baada ya programu hii tutajiunga na host makini Neema Joseph akituletea makala fupi kutokea kwa mkuu wa shule hii ya Adventist Daycare and Nursery.
Line moja. Wapi pazuri huku?
Salia nami tuendelee na program. Mwalimu Faith yuko akiendelea kuarrange ratiba yake.
How are you today?
Watoto kama unavyoona leo kwa siku ya leo ambao tutafunga nao hapa ni mchezo wa viatu. Umefanyaje? Hapa wanafunzi wamevua viatu na watakuja kuchagua viatu vyao na kuvivaa. Wa kwanza ni nani? Unaweza na wewe ukafanya ukiwa hapo mtoto, kama unatutazama au mzazi uko hapo, mwambie na yeye mtoto afanye mchezo kama wewe uko pamoja. Tutaona mshindi ni nani. Viatu vimewekwa hapa, wamevua viatu, ni mchezo wa viatu. Tutaona wa kwanza kuvaa viatu vyake ni nani na mshindi atakuwa ni nani. Endelea kusalia. Wakati huo tu nikikumbushe, mara baada ya programu hii nzuri ambayo itafanyika hapa, tutajiunga moja kwa moja na host makini Neema akitupitisha kwenye exclusive interview nzuri ambayo anaifanya na mkuu wa shule hii ya Mikocheni Adventist Daycare and Nursery. Watoto hawa wanalelewa. Unachelewa wapi kumleta mwanao? Kama unatusikia basi mlete, nafasi bado zipo, walimu wapo wabobevu kabisa, watahakikisha kwamba mtoto anakuwa katika namna nzuri ile ambayo watu huwa wanaipenda na hata Mungu pia anaifurahia. Mtoto kama huyu akikua kwa pamoja, wakishirikiana kwa pamoja kwa upendo, kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. Wakati huo tukimwona Madam Faith akihakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kwa uzuri kabisa. Endelea kusalia na EDako TV, utapata update nyingi. Fuatilie mchezo huo, na wewe ukiwa umekaa hapo, basi utaniambia mshindi ni nani kupitia komenti yako hapo.
Vizuri kabisa kuhakikisha kwamba basi programu hizi zinaandaliwa vizuri tena watoto wamefurahia. Hapa ndipo tunakwenda kuagana, watoto wazuri kabisa wakitupatia wimbo. Jifunza kwa weledi mzuri, na watoto wanacheza vizuri, watoto wanakula vizuri, watoto wanapumzika vizuri. Niseme nini? Mlete mwanao Adventist Daycare and Nursery alee malezi mazuri, apate malezi mazuri ya kimwili, ya kiroho, ya kitaaluma, na kila kitu kitakuwa vizuri. Sasa walimu, karibuni kwa programu ya mwisho ya kutupatia wimbo mzuri. Mara baada ya hapo tutajiunga na mwenzetu hosti makini Neema Joseph akitupitisha kwenye makala fupi ya juu ya shule hii akiwa na mwalimu mkuu. Endelea kusalia na EDakho TV. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi salia nasi, uwe na wakati mwema.
Hello. Hello, teacher. Can you wave? Wave, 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 wave. Hands up. Down. Up. Side. Down. Up. Forward. Side. Down. Up. Forward. Side. Down. Hello, hello, teacher. Hello, teacher. Okay, what is our school motto? Our school motto is education is the best system. I can't hear you. What is our school motto? Our school motto is education is the best system. And our school name is? Our school name is Mikocheni Adventist Daycare. Very good. Do you remember me? Oh, yes. Do you remember me? Oh, yes. Remember me, remember this. No. Do you remember me? Oh, yes. Do you remember me? Oh, yes. Remember me, remember this. Yes. Again, speak up. Do you remember me? Oh, yes. Do you remember me? Oh, yes. Remember me, remember this. Do you remember me? Do you remember me? Remember me, remember this. What? Do you remember me? Do you remember me? Remember me, remember this. What? Do you remember me? Do you remember me? Remember me, remember this. Do you remember me? Do you remember me? Remember me, remember this. Do you remember me? Do you remember me? Remember me, remember this. Do you remember me? Do you remember me? Remember me, remember this. Okay, very, very good. Very, very nice. Very, very good. Very, very nice.
Kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Inaonekana ndio desturi yako kuhakikisha kwamba watoto kila siku wanafurahi.
Ni kweli kabisa.
Una nini cha kuambia wale ambao wametenga muda wao mzuri kabisa kwa siku ya leo, wametazama jinsi ambavyo Mikocheni Adventist Daycare and Nursery wanavyoendesha programu zao vizuri?
Ninachowaambia, karibuni katika shule yetu. Shule yetu ni nzuri, shule yetu ya Mikocheni Adventist Daycare and Nursery School. Tunawakaribisha kwa upendo. Hapo utapata vitu vyote unavyovihitaji kwa ajili ya mwanao. Karibu sana.
Mungu akubariki sana Madam Faith kwa muda wako. Wakati mwingine tena nikipata nafasi tutakuja kuendelea kujua kile ambacho mnakifanya kwa muda mrefu katika shule hii pendwa, shule ya Adventist Daycare and Nursery School.
Amina, karibu sana.
Asante.
Ubarikiwe pia.
Amen. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa EDakho TV, hapa ndipo nimekomea katika kuona programu za watoto. Nami niseme tu sina la ziada. Aliyekuwa nyuma ya kamera ni Patrick Jesse kuhakikisha kwamba basi kila kitu nakipata kwa uzuri. Nami nikukumbushe tu sasa tunahamia katika studio zingine pale kumuona host Makini Neema akitupatia summary fupi ambayo kupitia mkuu wa chuo ataeleza kwa uzuri jinsi ambavyo shule hii inafanya kazi, jinsi ambavyo shule hii ina operate, jinsi ambavyo watoto hapo Pata huduma ili na wewe upate nafasi ya kumleta mwanao. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Hii ni EDakho TV, habari njema kwa wote. Bye bye.
Mtoto wako ana miaka michache tu, lakini unafahamu ya kwamba elimu na malezi ni vitu ambavyo vinajenga maisha yake ya baadaye. EDakho Media leo tumepata nafasi ya kufika katika shule hii ya Mikocheni Adventist Daycare and Nursery, na kwa namna pekee ashukuriwe Mungu mtukufu, nimepata nafasi ya kukutana na mwalimu mkuu wa shule hii. Tunakwenda kujifunza na kuzungumza mambo ambayo kila mzazi na mlezi unayenitazama mwenye mtoto mwenye umri wa awali unapaswa kuyafahamu. Na kwa faida yako mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tupate kufahamu kwa ufupi utambulisho wa mwalimu huyu, majina yake kwa ufupi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Chama Joshua Mdoko, ni mwalimu mkuu katika shule hii ya Mikocheni Adventist Daycare and Nursery School.
Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu, lakini pia ninafurahi kukutana na wewe, maana ni jambo jema sana. Basi kwa siku hii ya leo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji anaendelea kutufuatilia, natamani afahamu mambo kadha wa kadha katika shule hii. Labda kwa ufupi unaweza kutupatia historia ya shule hii. Je, ilianza mwaka gani?
Asante. Shule hii ilianza miaka 15 iliyopita na iko chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mikocheni. Hawa ndio waanzilishi wa shule hii.
Na ni nini hasa kilipelekea shule hii kuanzishwa?
Asante. Kilichopelekea kuanzishwa hii shule, moja ni kuweza kutoa huduma ya malezi kwa kizazi husika hiyo, lakini pia pili ni kwamba watoto wanapolelewa ni muhimu wapate pia malezi mengine ambayo ni ya kiroho na ni huduma kwa jamii. Tuliwiwa kuanzisha kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii kama ulivyo mpango wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Amina. Kwa maana hiyo falsafa ambayo unatumia kufundisha watoto ni falsafa ambayo imejengeka katika kanisa la Waadventista wa Sabato bila shaka.
Sawa kabisa, ndio hiyo falsafa tunayoitumia na ndio ilitusukuma, sababu ni agizo tuanzishe kwa ajili ya kutoa hayo malezi.
Sawa sawa. Je, ni elimu ya namna gani hasa mnayoitoa kwa watoto, lakini pia ni watoto wa umri gani ambao mnawapokea katika darasa hili ama level hii ya nursery and daycare?
Asante. Tunapokea watoto wa kuanzia miaka 2 hadi miaka 5. Hawa watoto wa miaka 2 ni wale ambao ni daycare, lakini mtoto anapofikisha miaka 4 huyu anaingia kwenye nursery school.
Sawa. Na katika ukuaji wa watoto, kidogo watoto ni ngumu kufanya management yao, sio kama mtu mzima unamwambia kitu fulani anafuata. Kwa namna gani management ya shule imekuwa na ushirikiano mzuri kuhakikisha kwamba kile ambacho kimelengwa watoto wafundishwe, maana ni msingi huu wa maisha yao ya baadaye. Kwa namna gani management ya shule inafanya namna nzuri na watoto wanapata elimu bora?
Asante. Kwa kweli management ya shule inafanya kazi kubwa kwa kuzingatia kuleta walimu bora ambao wamepitia malezi kwa ajili ya watoto. Tunao walimu makini ambao mmeona nyinyi wenyewe namna ambavyo wametoa huduma kwa watoto kwa muda mfupi tu. Kwa hiyo tunazingatia sana kuleta walimu bora ambao wamepitia mafunzo ya malezi.
Ya, ni hakika na nimelishuhudia hilo, maana kabla ya hapa tumepita kule kwenye michezo, nimemuona Mwalimu Faith na walimu wengine wameshirikiana kwa uzuri, maana watoto wanapenda, sio wakati wote wakae wameconcentrate na kufocus, wanahitaji michezo na nini, na nimeshuhudia hilo kwa hakika. Mungu awabariki sana.
Amina, amina, amina.
Lakini pia walimu mna nafasi gani katika malezi ya watoto hawa, lakini pia namna gani mnashirikiana na mzazi? Maana si kwamba watoto wanakuwa shule muda wote, lakini pia wanatakiwa kuwa na namna fulani ya connection wanapotoka shule na wanapoenda nyumbani. Namna gani mnakuwa na uhusiano kuhakikisha kwamba mtoto anaendelea kupata malezi mazuri na elimu akiwa shuleni kwa ushirikiano wa walimu pamoja na wazazi pia?
Asante. Tuna pembe tatu. Kuna mwalimu Kuna mzazi na kuna mtoto. Hao watu watatu wanashirikiana kwa pamoja. Tukianza na mwalimu, mwalimu ana nafasi kubwa kwa ajili ya kumshirikisha mzazi, kwa sababu mwalimu anakaa na mtoto muda mwingi, anagundua namna ambavyo mtoto yaweza kuwa na changamoto, mwalimu anaweza kuwa wa kwanza kugundua. Lakini pia mzazi anaweza akavigundua vitu ambavyo mtoto anavyo ambavyo wakati mwingine vinajitokeza nyumbani lakini shuleni havijitokezi. Kwa hiyo tunapokuwa kitu kimoja hawa watatu, tunajenga kitu kinaitwa malezi bora kwa mtoto.
Na kuna changamoto zozote ambazo mmekutana nazo labda katika kuwalea watoto hawa, na kama zipo ni zipi hizo, na kwa namna gani pia mmeweza kuzitatua, kukabiliana nazo yani?
Katika kulea hawa watoto tunakutana na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto tunayokutana nayo, wakati mwingine mtoto anaweza kuwa ni mwenye mahitaji maalum, lakini mzazi hajatambua. Kwa hiyo anapoletwa shule, mwalimu kwa sababu amepitia mafunzo ya malezi anatambua mapema. Changamoto inayokuja ni pale mzazi anapopewa changamoto ya mtoto wake ambayo haijui, kuikubali inakuwa ni changamoto kubwa, lakini tumekuwa tukiwasiliana na wazazi kwa kuongea kwa ukaribu na hatimaye wanaelewa na kuchukua hatua stahiki kwa ajili ya kuwalea hawa watoto ambao ni wenye mahitaji maalum. Changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo ni pale ambapo mzazi anajua kwamba akimleta mtoto tu shule, awe ni wa mwaka na nusu au miaka miwili, anajua anakuja kuandika. Kwa hiyo kumwelewesha mzazi mpaka ajue kwamba mtoto anapokuja shule analelewa, anajengewa uwezo kwanza ni ngumu, lakini tunaenda nao taratibu, wanaelewa kwamba mtoto anapokuja shule si kuandika tu. Akija mtoto ana wiki, mzazi anasema mtoto wangu haandiki, anataka mtoto aandike. Ni kumwelewesha mzazi kwamba mtoto si kuandika, bali tunamjengea uwezo kwa njia mbalimbali, ikiwemo kama michezo ambayo tumekwisha kuiona inamjengea uwezo mtoto katika ubongo wake.
Sawa sawa. Kwenye kipengele cha mahitaji maalum, najua hii ni sekta pana kidogo, na shule hii mnahusika pia na watoto ambao wana mahitaji maalum, labda hawasikii, wengine hawaoni, wengine labda wana disabilities, labda ni walemavu. Hao pia mnawapokea?
Tunapokea na tunao wawili ambao wana uhitaji maalum wa kuongea. Tunao.
Sawa sawa. Katika changamoto pia ndizo ambazo zinafanya sekta kukua mpaka kufikia wakati huu, kwa takriban miaka yote toka shule kuanzishwa, ni mafanikio gani ambayo mmeafikia mnasema kwa kweli hapa tumepiga hatua fulani?
Tunayo mafanikio mengi kama ulivyoona. Moja ni kuona watoto wanaotoka hapa wanakuwa ni watoto bora. Hayo ni mafanikio kwa shule. Yaani watoto wote waliotoka kwenye shule ya Mikocheni Adventist Daycare wamekuwa ni watoto wa mfano wa kuigwa huko wanakoenda. Miaka takribani 15 si haba, na maana wengine wako chuo.
Sahihi kabisa kabisa.
Kwa hiyo wamekuwa ni watoto au vijana bora huko wanakoenda. Lakini hatua nyingine ambayo tunaiona tumekuwa ni pale ambapo mzazi anakuwa anakubaliana na kile ambacho tunakitoa kwa ajili ya mtoto wake. Hayo ni mafanikio.
Sawa sawa. Na kitu kingine ni kwamba katika namna ya kuoperate management ya hapa katika shule hii ya walimu wamekuwa wakihusika katika kufanya watoto wanapata elimu kwa namna pia ya kufurahia, kwa sababu watoto tumesema sio wale watu ambao ni kama mtu mzima anakaa muda wote. Kwa namna gani watoto pia wanakuwa wametengenezewa mazingira ambao watafurahia namna ya masomo yao.
Watoto wametengenezewa mazingira mazuri. Moja ni mwalimu kuonyesha upendo kwa watoto. Yaani hiyo tu inamjengea mtoto mazingira mazuri ya kumwamini mwalimu na kufanya chochote kitu kizuri ambacho kitaleta maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo walimu tulio nao hapa, walimu makini kwa kweli, wamejenga mazingira mazuri sana, ikiwemo kuwajengea watoto uwezo wa kukuza vipaji vyao. Nadhani umeona michezo. Michezo ni mojawapo ya njia ambayo inamjengea mtoto uwezo. Kwa hiyo mwalimu akipenda michezo, Anamjengea hata mtoto kuipenda michezo.
Naam. Mzazi ambaye anatutazama na mlezi, kuna baadhi wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na nursery na daycare. Kwanza watoto ni wadogo, lakini pia watoto ndo msingi katika miaka yao ya awali. Ni kipi hasa ambacho unatamani mzazi fulani ambaye amekuwa na mtazamo fulani wa tofauti ama mtazamo hasi kuhusiana na nursery pamoja na daycare ambacho unatamani wewe umuelimishe na umuelekeze katika wakati huu wa sasa?
Asante. Kwa kweli natamani mzazi atambue na atofautishe daycare ni nini na nursery ni nini. Daycare ni mahali ambapo mtoto analelewa, anajengewa uwezo, lakini pia ubongo wake unakuwa kwa kufanya vitu mbalimbali. Lakini anapoingia nursery anaanza sasa kusoma, anajifunza. Kwa hiyo mzazi, tukitambua hilo wazazi, hakitaharibika kitu. Mtoto unapomleta na miaka 2 utajua hapa ameenda kulelewa, lakini pia anaenda kujifunza vitu tofauti tofauti kwa njia ya vitendo, hasa katika michezo. Hiyo itamfanya mzazi yoyote asiogope kusema kwamba daycare si kitu, nursery ndio kitu. Daycare ndio msingi. Wazazi natamani tutambue hilo. Lakini pia natamani wazazi watambue kuwa kituo chetu ni kituo bora sana. Kuanzia kwenye mazingira, kama tulivyoona mazingira yake ni mazuri, lakini pia ni kituo cha malezi ya aina tatu. Tunamlea mtoto kimwili, kiakili na kiroho. Watoto tunawajengea uwezo wa kuamini kwamba mtoto anapokuwa kiroho anakuwa karibu na Mungu, hata mambo yake ya kimasomo huko mbeleni akimtanguliza Mungu mambo yake yataenda sawa. Na elimu nzuri ni ile inayompelekea mtoto katika kumjua Mungu.
Sawa sawa. Mzazi na mlezi anayetutazama, unamuhakikishia vipi? Huenda mmoja ametazama mahojiano haya na ametamani kumleta mtoto wake. Unamuhakikishia vipi kwamba mazingira haya ni salama kabisa kwa mtoto wake akuja na kuanza kujifunza elimu pamoja na malezi ambayo yanatolewa katika kituo hiki?
Kwa kweli ninamkaribisha mzazi na ninamhakikishia mazingira yetu ni mazuri, ni salama na ya uhakika. Kwa hiyo mzazi yeyote unayenitazama na kunisikiliza, karibu umlete mtoto wako Mikocheni Adventist Daycare and Nursery School. Ni shule nzuri, shule ya mfano. Ninawakaribisha wazazi wote, hebu njoo, haujachelewa. Njoo tumlee mtoto wako katika mambo matatu: kimwili, kiakili na kiroho. Kwa sababu kimwili tunapomlea tunampa lishe bora, lakini kiakili tunampa kile ambacho ni stahiki kitaaluma. Kiroho tunamjenga mtoto katika kumfahamu huyu Mungu ambaye ndio muumbaji wa vitu vyote. Ni kituo bora cha malezi, hautajuta, ninakuhakikishia.
Amina, nimefurahi sana na wakati huu kwako mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba umesikia vizuri kabisa, na kama umefuatilia umeelewa ya kwamba katika umri wa awali wa mtoto ndipo ambapo mtoto anaandaliwa kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Na ni matumaini yangu ya kwamba elimu hii itakufaa wewe, lakini pia ukiona yapendeza unaweza kushare ujumbe huu au unaweza kushare kipindi hiki pamoja na wazazi wengine wapate haya na wakachukue hatua stahiki kabisa ya kumleta mtoto katika kituo hiki kizuri cha Mikocheni Adventist Daycare and Nursery. Umekuwa nami mtangazaji wako Neema Joseph Kasongi kutoka EDako Media. Mungu akubariki, karibu tena hapo wakati mwingine.